Tena afadhali mshee iko mekukuta kwa kipande hii. Mwanao ujumbe ushipo kufikishia wewe, hakuna mahali ambayo iko naweza kufikisha na ukamfikia. Bora kwa wewe baba yake. Eh? Sasa mwambie mwanao aache mambo ya ugaigai.
Ni kweli kabisa anachosema mume wangu. Yaani mwanao yule amezidi utapeli, kila kona ni yeye. Akipita huku ni tapeli, anatapeli watu simu, anatapeli hela, hadi mapenzi anatapeli.
Bila kusahau, umesahau hapo mke yangu, umesahau kwamba mwanae malaya.
Eh, kitu gani? Ah, ni chimaraya.
We, wanafunzi yeye ambao wa darasa la sita yeye, form 4 yeye, wakesha watu yeye, aachi mwanamke yoyote ambaye yuko napita kwa njia.
Hii, kumbe na umaraya humo. Yaya baba, mwanao ni chimaraya.
Nimewasikia sana tena yananikolea, lakini ambapo mwili na akili vimepata shida kwenye hiyo mambo ya bumalaya, sijui wake sawa sijui wasichana, sasa mpaka wanafunzi. Wanafunzi ni nyara za serikali. Bora akamatwe na tembo na meno yake, akamatwe na twiga chumbani, akamatwe na mamba huko chumbani, kuliko wanafunzi. Ona ikorofisha serikali. Ha!
Ni kizakitile kabisa mzee, uko sahihi. Maana kama ungekosa usahihi, yaani yule mtoto wako inabidi ukae naye chini umwelekeze. Huyo ni mjinga wa wajinga, jinga kabisa. Huwezi ukatembea na wanafunzi, huwezi ukatembea na wake za watu, huwezi ukatapeli hadi mapenzi. Wewe ni jitu gani wa kutapeli hadi mapenzi?
Miaka 30 mbwe ukienda jela.
Jela.
Ni jela miaka 30, chakula hafifu, kulala mapema na kazi ngumu.
Sawa kabisa.
Mbwe.
Sasa hapa akili sasa haina kazi. Sasa kinachoniumiza akili sioni tofauti wa nyinyi na yeye.
Kumbe huyu akili zake ni kama za mwanaye tu.
Hapa kitu ambayo naona baba pipa, mtoto mfuniko.
Mtoto umufuniko. Wenzetu.
Tuondoke. Kwa heri baba.
Maana nyinyi mnaonekana kabisa tu akili zenu zimeisha matumizi.
Sisi unatuambiaje?
Unasemaje?
Tunasikia tena mkono ni yetu. Tunasikia tena.
Asante.